Wachangiaji wafuatao, na wachangiaji hao wanachangia kwa dakika 7. Kwa hivyo kengele itagongwa dakika 5, alafu unajua zimebaki 2. Mheshimiwa Eric James Shigongo atafuatiwa na Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah. Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii ya kusimama hii nikiwa mtu wa kwanza kutoa mchango wangu kwa taifa langu kuhusu idara hii ya afya. Nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nimpongeze sana kwa niaba ya Tanzania kwa uamuzi wa kuongeza mishahara kwa asilimia 23.3. Mheshimiwa Spika, nchi nzima imejaa shangwe kwa sababu ya jambo hili. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nianze kwanza tayo. Mwaka 2001 nchi za Afrika zilikutana kule Abuja, Nigeria, na wakafikia uamuzi wa kwamba bajeti ya taifa lote la Afrika, Mzee Mkapa marehemu alikuwa pale, ni lazima asilimia 15 ya bajeti ielekezwe kwenye huduma za afya. Mheshimiwa Spika, jambo hili halijaweza kutimia. 2019 tulikuwa na asilimia 7, asilimia 6.7, na ninavyotazama naona kama tunaendelea kushuka. Sasa mimi nilikuwa na ushauri mmoja kabla sijaanza, ni kwamba naomba serikali yangu ifikirie kuongeza bajeti kwenye afya, kwa sababu afya ya Mtanzania ni kitu cha muhimu sana. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie swala la preventive medicine, swala la kuzuia magonjwa yasitokee. Tumefanya kazi kubwa sana kama taifa kutibu watu. Tumefanya kazi kubwa sana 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 kama taifa kuwatibu watu wetu wanapougua, lakini hatujawekeza kiasi kikubwa sana kwenye swala la kuzuia magonjwa yasitokee. Na katika swala la kuzuia magonjwa yasitokee, nitajikita moja kwa moja kwenye chanjo ya homa ya ini na homa ya ini yenyewe. Mheshimiwa Spika, mwaka 2014 mimi na wenzangu katika kampuni ya Global Publishers tuliamua kufanya kampeni nchi nzima kuwaelimisha watu kuhusiana na ugonjwa wa homa ya ini. Kilichotufanya tufanye kampeni hizi ile ilikuwa ni data zilizokuwepo za homa ya ini. Zilitushtua na tulikuwa sababu ya sisi, mimi na wenzangu, kutoa mchango kwa nchi yetu ili kuweza kusaidia watu waweze kupata ufahamu. Wakati wa 2014, Mheshimiwa Spika, katika wakina mama waliofanyiwa uchunguzi wa afya wajawazito, asilimia 5 ya kina mama wote walikuwa wanakutwa na homa ya ini. Damu iliyotolewa kwenye benki ya damu hapo Dar es Salaam na sehemu mbalimbali, chupa 100 zilizochukuliwa, chupa 4 zilikuwa zinakutwa na uwepo wa homa ya ini katika nchi yetu ulikuwa ni asilimia 5. Data zile zilitutisha. Tukaanza kampeni ile, tumefanya kampeni kwa muda mfupi tu. Wakati ule waziri wa afya alikuwa rais wa Zanzibar sasa hivi Hussein Ali Mwinyi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa Meck Sadiki, na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa dada yangu Grace Magembe, na meya wa Ilala alikuwa mdogo wangu Jerry Silaa. Tumefanya kampeni ile kwa muda mfupi, nikaitwa nikaambiwa, Eric, kampeni yako ni nzuri, lakini tunaomba uiache kwanza, inasababisha hofu, inaleta taharuki, watu wanaogopa. Tukakubali kuacha kampeni ile kwa shingo upande. Mheshimiwa Spika, miaka 8 baadaye nikiwa naongea leo, naomba nikusomee data za homa ya ini nchini Tanzania. Kwa wajawazito 100 wanaopimwa leo kwenye antenatal clinic za kwetu, asilimia 7 mpaka 8 wanakutwa na homa ya ini. Imeongezeka. Benki ya damu wanapotoa damu watu 100, chupa 6 zinakutwa na homa ya ini. Mheshimiwa Spika, prevalence rate ya homa ya ini, uwepo wa homa ya ini kwenye taifa letu sasa hivi ni asilimia mpaka 7.2 katika baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Spika, hii inatisha. Hili sio jambo la kukalia kimya, wala sio jambo la kuacha kuliongelea. Nimesimama hapa leo kuongea, Mheshimiwa Spika, nikiamini ya kwamba tuna uwezo wa kuzuia ugonjwa huu, tuna uwezo wa kuokoa maisha ya watu wetu, kwa sababu chanjo ipo. Chanjo ipo, mmechanjwa. Kwa sababu chanjo ililetwa hapa hapa bungeni. Lakini Mheshimiwa Spika, huko nje watu wetu wanashindwa kuimudu hii chanjo. Chanjo moja kwa bei ya serikali ni shilingi 10, shilingi 10,000 kwa chanjo moja. Mtu anahitaji chanjo tatu, na kabla hajachanjwa lazima afanyiwe rapid test kuona kama ameamua. Hapana, shilingi 40,000, 40,000 Mheshimiwa Spika. Na wananchi wanauliza kama chanjo ya COVID tumechanjwa bure, kwa homa ya ini tunaombwa pesa? Mheshimiwa Spika, watu wanakufa, maisha ya watu yanapotea, watu wengi wameambukizwa. Hapa ndani mnaonisikiliza, kama hujafiwa, kama humjui aliyekufa, basi wewe mwenyewe jipeleleze.
Ugonjwa huu unazidi kuenea, kasi ya kuenea asilimia ni mara 100 zaidi ya ukimwi. Mheshimiwa Spika, tuna sababu ya kuchukua hatua ya kuokoa mtu. Tuna kila sababu ya kuchukua hatua, Mheshimiwa Spika. Hatuwezi kunyamaza, hatuwezi kujifanya hatuoni. Lazima tuchukue hatua tuokoe maisha ya watu. Tuko hapa bungeni, waheshimiwa wabunge, kwa ajili ya watu waliotuchagua. Tuko hapa bungeni. Kama hatuwezi kutetea maisha ya watu wetu waishi, hatuna sababu ya kuwa wabunge. Mheshimiwa Spika, najiuliza kila siku, kwa nini hatuchanji? Kuna mtu akaniambia nchi yetu ni maskini hatuna uwezo. Nikakataa, nikamwambia niletee ripoti ya CAG nitakuonyesha pesa zinapotelea wapi. Mabilioni ya fedha yanapotea mikononi mwa watu wasiokuwa waaminifu. Tungeokoa fedha zetu kwenye ripoti ya CAG katika nchi hii, tungeweza kuwachanja watu wetu wote na chenji ikabaki. Mheshimiwa Spika, ukiachana na hilo, naomba niongee jambo moja la msingi sana. Na bahati nzuri wataalamu wako hapa wananisikiliza. Umuhimu wa kumchanja mtu badala ya kumtibu ni jambo la maana mno. Kumtibu hapa Tanzania ni milioni 16 mtu mmoja.
Sekunde 30, malizia.
Sasa kama gharama ya kumtibu mtu mmoja hapa Tanzania ni milioni 15 mwenye kansa ya ini inasababishwa na homa ya ini, ni kwa nini tusiwachanje watu kuokoa maisha yao? Fedha zipo, Mheshimiwa Spika, tuwachanjeni watu wetu waweze kuokoa maisha yao.
Haya, asante sana.